Bado tunaendelea kukuletea watu tofauti, na huyu ni mwanamke ambaye yeye amebahatika kupata mtoto wa kiume, amezaa pamoja na Mchina. Habari, unaitwa nani?
Nzuri. Naitwa Safina Mohamed.
Safina Mohamed. Hongera kwa mtoto mzuri.
Asante.
Nini, kwa nini uko hapa?
Niko hapa, nimekuja kutafuta haki ya mwanangu.
Kivipi?
Kwa sababu mtoto ametelekezwa.
Baba yake anaonekana sio Mtanzania ama sio Mwafrika, ni raia wa China eh?
Ndiyo.
Anaitwa nani?
Anaitwa Zojing.
Zhou Jing. Okay, fine. Mlikutanaje? Ilikuwaje kwaje mkakutana?
Tulikutana Gongo la Mboto, ambapo hapo Gongo la Mboto alikuwa anafanya kazi katika kampuni ya Hainan, yeye akiwa kama mwajiriwa na mimi nikiwa kama kibarua pale.
Kibarua wa nini?
Walikuwa wanajenga nyumba za wanajeshi ambazo hizo nyumba sasa zimekwisha basi.
Kwa ndo mkaanza mahusiano.
Ndio tukaanza mahusiano hapo. Tukaelekea Kibaha, tukaa tumejenga pale nyumba Kibaha, Nyumbu na Msangani. Tukatoka hapo akaenda Morogoro, Sangasanga na Ngerengere. Alafu tukaelekea Dodoma. Nilipofika Dodoma mimi ndio nikapata ujauzito wa huyu mtoto.
Kipindi hicho ni mwaka gani mmekutana?
Tumekutana mwaka 2013.
2013. Kwa mlikuwa mnaishi kinyumba kabisa.
Tulikuwa tunaishi kinyumba, yeye anaenda kazini, mimi nakaa nyumbani. Yaani mimi alikuwa amenipangia pembeni kidogo ya site, ambapo eneo la ambao yeye anafanyia kazi pembeni kidogo ndo alikuwa amenipangia mimi nyumba. Kabla ya kupata mimba na mimi nilikuwa naenda kazini kama kawaida, lakini baada ya kupata ujauzito mimi ikabidi niwe nakaa nyumbani. Kwa hiyo nikalea ujauzito wangu pale Dodoma.
Na alikuwa anakuhudumia wakati wa ujauzito.
Alikuwa ananihudumia. Alikuwa ananihudumia bila tatizo lolote. Nimekaa pale mpaka mimba imefika miezi 9, nikawa nimejifungua huyu mtoto hospitali ya General Dodoma, nikiwa chini ya usimamizi ya hiyo hiyo hao hao wa China, yani wenzake ambao ndio nilikuwa nao, kwa sababu huko sikuwa na ndugu.
Kwa wale wa China walikuwa wanakutambua kama shemeji yao.
Walikuwa wananitambua na wananitambua. Kwa hiyo tulipokaa pale, baadaye baba yake huyu akawa ametoka kwenye ile kampuni.
Kwa kufukuzwa ama kwa kumaliza mkataba?
Hapo ndo sijaelewa, kwa sababu mimi nilikuwa kama mwanamke tu. Baada ya kutoka tukaelekea kampuni moja ya Kikolea inaitwa Boya. Tulipofika kwenye hiyo kampuni, yani kila alipokuwa anaenda yeye na mimi nilikuwa naenda.
Kwa mlikuwa mnahama wote.
Tulipofika kwenye ile kampuni ndo baba yake huyu akawa amepata na matatizo.
Matatizo gani?
Alivyosema mwenyewe aliniambia kibali kime expire. Baada ya kile kibali ku expire nilimuuliza kwa sababu gani? Akasema kime expire kutokana na mimi nimetoka kule, nimetoka Hainan nimekuja hapa. Kwa maana kibali changu sasa hivi kina matatizo.
Na Mchina anajua Kiswahili ama anaongea lugha gani?
Anaongea Kiswahili cha kubahatisha. Kwa hiyo pale ndio ikawa imetokea yeye ametolewa na kurudishwa kwao.
Na wakati anaondoka aliondoka kwenye mazingira gani? Mlikuwa kwenye mahusiano mazuri ama alitoroka?
Wakati anaondoka tulikuwa kwenye mahusiano mazuri tu, mpaka mimi nikawa na imani ya kusema labda inaweza ikatokea siku anaweza akanikumbuka, lakini mpaka sasa hivi hakuna mawasiliano wala jambo lolote linaoendelea. Na huyu mtoto ndo kama unavyomuona ana umri wa mwaka 1 na miezi 7, miaka 2 na miezi 7.
Ana umri gani? Labda umejaribu pengine kuwafuata wale mashemeji zako wa Kichina ambao unasema walikuwa wanakutambua, pengine wakusaidie namna ya kupata mawasiliano yake akiwa huko nje?
Hapana, mimi sijakwenda kwa sababu wale ukienda pale hakuna chochote wanachokusaidia. Zaidi sana wanaweza kukuzalilisha tu.
Ulishawahi kwenda
Sijawahi kwenda. Hii kampuni hapa makao makuu yake yako Mwenge. Makao makuu yani hiyo kampuni ya kwanza ambayo ndio imemtoa China Hainan.
Mwenge sehemu gani? Ambayo inaitwaje hiyo kampuni? Hainan. Ndo iko Mwenge. Okay, na wakati anaondoka pengine alikuachia namba za simu au emails kwamba mwasiliane
Wakati anaondoka yeye hakuniachia namba za simu, bali alinipa tu simu na kuchukua namba yangu akidai kwamba atanipigia muda wowote akifika.
akifika. Sasa hizi ni muda gani tangu hamna mawasiliano?
Sasa hivi ni muda wa miaka 2 na miezi kama 2 hivi tangu ameondoka.
Na huna ndugu ama rafiki yoyote ambaye unawajua mbali na wale wafanyakazi wenzake?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo unahisi hapa utapata haki yako?
Mimi nahisi hapa nitapata haki yangu, kwa sababu mimi kama mimi nisingeweza kumtafuta, lakini serikali inaweza kumtafuta.
Kwa sababu kama hivyo vitambulisho vyake ni hicho hapo, hiyo ni work permit yake ambayo inaonyesha yeye ameingia hapa Tanzania lini na kampuni gani ambaye alifikia. Kwa hiyo kwa kutumia hii mnaweza mkampata na kunisaidia jinsi ya kumlea huyu mtoto, kwa sababu hapa alipo ni kipindi kigumu sana kwa kumlea mtoto. Mama yeyote anayejua kulea mtoto nadhani anatambua jinsi ya kulea mtoto. Hapa akiumwa, kula, kulala, vyote juu yangu.
Na wewe unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha na biashara ndogo ndogo, lakini kama hapa sasa hivi sina mtaji, kodi ya nyumba nadaiwa. Yaani ndio maana nilivyosikia tu taarifa kwamba wakina mama ambao wametelekezwa, kwa kweli taarifa ilikuwa imenigusa na nikaona ni bora nije na mimi labda nitapata haki yangu.
Unawaambia nini Watanzania?
Naambia akina mama wenzangu waliokuwepo majumbani ambao wametelekezwa na watoto, kwa sababu mimi hapa sio peke yangu ambaye nimetelekezwa, kama ni Mchina tu. Wapo akina mama wengi wana watoto wa Kichina wako huko majumbani wametelekezwa.
Na unawafahamu?
Wengine nawafahamu, wengine siwafahamu, lakini nina imani kwamba tuko wengi, kwa sababu hata hapo nilipokuwa nafanya kazi tulikuwa wengi. Kwa hiyo nawasihi waje, labda wanaweza kupata haki zao.
Tuko na Mama Monzo ambaye mume wake anaitwa Zungjin, ambaye ameelezea jinsi ambavyo ametelekezwa na mwanaume huyu ambaye wamebahatika kupata naye mtoto wa kiume. Tutaendelea kukuletea matukio tofauti tofauti, lakini tunaamini mamlaka husika pengine wakiona hizi taarifa, kwa sababu uzuri huyu Zungjin anajulikana kampuni aliyokuwepo, aliyokuwa ameingia nayo mkataba iliyomleta hapa Tanzania. Pengine serikali kupitia wadau wa serikali wa hapa walioko hapa kwa mkuu wa mkoa watashirikiana pengine kupitia balozi kuweza kumsaidia mama huyu kuweza kumpata huyo mwanaume na kisha kupata haki yake ya msingi.